One SK News.
Mimi nipende kuwashukuru wajumbe kwa ujumla. Naomba kuwasilisha robo ya tatu toka kata ya Tembela, tarafa ya Tembela ambayo ni makao makuu ya tarafa, inatoka ukurasa wa 138 hadi 146.
Taarifa hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinaandaliwa na sisi wenyewe madiwani kushirikiana na watendaji, lakini pia zinakuwa kama zimamoto. Zimamoto kwa maana ya kwamba unakuta yani zinakuwa na uharaka fulani, watendaji wetu huwa wanajisahau wakati fulani kwamba Mheshimiwa diwani, kesho kutwa nataka nipeleke labda ni naomba usaini. Kwa hiyo naomba, nilikuwa nawakumbusha kwa maana kuwakumbusha, lakini nilikuwa naomba watendaji, na ndio maana baraza hili wapo, kwa maana kwamba takwimu za kila idara ziwe ni takwimu, sio zile za kukopi na kupesti. Ukienda kwenye mifugo kitengo hasa kwenye nguruwe pale, ukiangalia kwenye nguruwe changamoto ya magonjwa, vifo, anakuambia hakuna. Lakini kuanzia Januari mpaka sasa hivi kuna janga kubwa sana la nguruwe. Lakini ukiangalia kwenye taarifa kila kata hujaona kama bwana shamba au bwana mifugo ameshiriki kuhakikisha takwimu zake zinakaa vizuri. Ni kweli nguruwe wamekufa wengi sana, lakini hapo naambiwa Tembela hamna nguruwe aliyekufa. Utengule Usongwe hamna nguruwe aliyekufa, au wamekufa nguruwe 10.
Diwani ajitahidi, kama ni kweli shule nne hawali, nafikiri anapanga kutengeneza wadumavu wengi kwenye kata yake. Kwa hivyo sasa abadilike na atoke hapa akawe mpya, akapambane kuhakikisha hao watoto wote kwenye hizo shule nne wanapata chakula, kwa sababu sisi hatutegemei kwamba kwenye kata kama ya kwake ile halmashauri imempendelea na kumpendelea, imempa na gari jembe, lakini shule zake zingine zile bado hawali chakula mchana. Tafsiri yake wanataka waiambukize na gari jembe ambayo inapokea na watoto wetu wametoka huku hawana udumavu. Kwa hiyo akajitahidi kuhakikisha wale watoto wa shule zake wanapata chakula cha mchana. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Leo kwa bahati nzuri nilichaguliwa na wenzangu kukaimu nafasi ya mwenyekiti kuendesha kikao cha baraza la madiwani, baraza la taarifa. Na kwanza nimshukuru Mungu kwamba wenzangu waliweza kuniamini, lakini pia niwashukuru na wao wenyewe kwamba wamenipa ushirikiano wa kutosha, wao pamoja na wataalamu wa halmashauri wakiwemo wale wanaomsaidia mkurugenzi wa halmashauri hapa makao makuu. Lakini pia leo tulibahatika pia kuwa na watendaji wa kata zetu 28. Na kikao cha leo kimsingi tulikuwa tunatathmini utendaji katika kata zetu mbalimbali, ambapo makubwa ya yale yanayofanyika ikiwemo mafanikio, na pale ambapo ipo sababu basi tulikuwa tunagusia na maeneo yenye changamoto. Na kimsingi kikao niseme kimeenda vizuri, tena vizuri sana. Na sehemu ambazo zilikuwa zina changamoto wajumbe wametoa ushauri, na ushauri kwa ujumla wake ulikuwa hauendi kwenye kata moja, ulikuwa unagusa karibu kata zote, kwa sababu mambo mengi unaweza kusema kwamba yanalingana. Kwa hiyo kimsingi kubwa ambayo tumehimiza ni kushirikiana kati ya wanasiasa, kwa maana mheshimiwa diwani, lakini pia na watendaji, tukiwa na mtendaji wa kata pamoja na wale wataalamu walioko chini ya mtendaji wa kata, kwa maana afisa elimu, afisa mifugo, afisa kilimo na afisa maendeleo ya jamii. Lakini ukiachia hao, tunao pia maafisa wengine ngazi ya vijiji ambao ni watendaji wa vijiji na maafisa wengine ambao wanamsaidia mtendaji wa kijiji. Kwa hiyo tumehimiza ushirikiano kwa sababu wote tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo ushirikiano ndio njia pekee itakayotuletea mafanikio katika yale ambayo tunayafanya. Na jambo la kufurahisha ni kwamba tumekubaliana kusimamia kwa ukaribu masuala ya mapato, na pia tumekubaliana kuongeza mawasiliano kati ya pande hizi mbili, kwa maana mwanasiasa na mtendaji, na Mwisho tumekubaliana pia kujiandaa kwa kuhakikisha kwamba tunatatua kero za wananchi ili tusije tukaangusha chama chetu cha Mapinduzi katika kutetea na kuondoa kero za wananchi ambazo aidha tuliwaahidi au wao walituambia kwamba ni kero zinazowahusu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kufurahisha na tutapima utekelezaji wa haya tuliyokubaliana katika kikao cha robo tatu ya mwisho au ya nne ambayo nadhani kitaketi mwezi Julai.
One SK News.